Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Taifa ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars inatarajia kucheza na timu ya taifa ya Zambia katika mchezo wa kuitafuta tiketi ya kucheza fainali za Afrika kwa wanawake ambazo zitafanyika baadaye mwaka huu. Twiga Stars inatakiwa kucheza mechi zote mbili, kwa maana mechi ya kwanza pamoja na ile ya marudiano ndani ya siku takriban 8 hivi, kati ya Aprili 2 na Aprili 10. Manake ni kwamba mechi hizo mbili ni lazima ziwe zimefanyika. Mchezo wa kwanza utaanzia Tanzania na mchezo wa marudiano utakuwa kule Zambia. Tarehe sasa rasmi hasa kwamba hiyo mechi ya kwanza inachezwa lini na mechi ya marudiano inachezwa lini, hiyo tutakuja kuwafahamisha, lakini CAF wenyewe wametutumia tarehe hizo kwamba michezo hiyo lazima iwe imechezwa ndani ya tarehe hizo, kati ya tarehe 2 na tarehe 10 ya Aprili. Jambo jingine ni kuhusiana na timu ya taifa chini ya miaka 20 Ngorongoro Heroes. Yenyewe imepangwa kucheza na DR Congo katika mchezo wa kuitafuta tiketi ya kucheza fainali za Afrika kwa vijana chini ya miaka 20, fainali ambazo zitachezwa pale Niger Novemba ya mwaka huu. Na mchezo wa kwanza utachezwa Tanzania kati ya Machi 30, Machi 31 na Aprili mosi. Huo ndio mchezo wa kwanza, wakati mchezo wa marudiano ambao utachezwa kule Kongo unatakiwa kuchezwa kati ya Machi 20, 21 na 22. Na mshindi katika mchezo huo Tanzania dhidi ya DR Congo anatarajiwa kwenda kucheza raundi ya pili akikutana na timu ya taifa ya Mali. Michezo ambayo itachezwa kati ya Mei 11, Mei 12 na Mei 13 ya mwaka huu wa 2018. Jambo jingine ni kuhusiana na timu ya Yanga. Tayari shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limekwisha tuma waamuzi ambao watachezesha mchezo huo, na waamuzi hao watatoka Burundi. Mchezo utachezwa Machi 6 kwenye uwanja wa Taifa saa 10:30 za jioni, wakicheza dhidi ya Township Rollers, ukiwa ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mwamuzi wa kati atakuwa Pacific Ndabihawenimana akisaidiwa na mwamuzi msaidizi namba 1 Will Habimana, mwamuzi msaidizi namba 2 Pascal Ndimunzigo, wakati kamishna wa mchezo huo anatoka Swaziland Mangaluso Jabulani Langwenya. Mechi ya marudiano inachezwa Machi 17, 2018 nchini Botswana, na itachezeshwa na waamuzi kutoka Morocco. Mwamuzi wa katikati atakuwa Redwin Jied akisaidiwa na mwamuzi msaidizi namba 1 Yusuf Mabruk, mwamuzi msaidizi namba 2 Hisham Aitabu, mwamuzi wa akiba Samir Gueza, na kamishna wa mchezo huo anatoka Afrika Kusini Guy Makoina. Alkadhalika Simba pia nao waamuzi wao tayari wamekwisha tajwa, na waamuzi wa mchezo wa Simba dhidi ya Al Masry kutoka pale Misri wanatokea nchini Afrika Kusini. Mchezo utachezwa Machi 7 ukichezwa uwanja wa Taifa, na mchezo wa Simba wenyewe utakuwa saa 10 kamili za jioni. Mwamuzi wa katikati atakuwa Tando Helpus Nzazeka akisaidiwa na Zakele Tusi Siwena, mwamuzi msaidizi namba 1 huyo, wakati mwamuzi msaidizi namba 2 atakuwa Atenkosi Ndongeni, mwamuzi wa akiba atakuwa Christopher Harrison, na kamishna wa mchezo huo anatokea Eritrea anaitwa Tuko Guish Gibemedin. Mchezo wa marudiano wa Simba na Al Masry utachezwa pale Port Said, utachezwa Machi 17.
Na utachezeshwa na waamuzi kutoka Eritrea. Mwamuzi wa katikati atakuwa Jonas Zekari Getre akisaidiwa na Angesom Obamarian. Mwamuzi msaidizi namba 2 atakuwa Yosan Tewede Gebreselas na mwamuzi wa akiba atakuwa Yeman Asfa Gebremedin. Kamishna wa mchezo huo anatoka Libya, Gamal Salem Embaya. Hao ni waamuzi watakaochezesha mchezo wa marudiano kati ya Al Masry na Simba pale Port Said. Na mchezo pia utachezwa kwenye uwanja unaitwa hivyo hivyo Port Said. Jambo jingine ni waamuzi sita ambao wamepata nafasi, waamuzi wanne pamoja na makamishna wawili ambao wamepata nafasi ya kuchezesha na kusimamia mechi za kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika, ambako waamuzi wanne wa Tanzania wameteuliwa kuweza kuchezesha mchezo wa kombe la shirikisho kati ya Fosa Junior ya Madagascar dhidi ya AS Port Louis ya Mauritius. Mchezo utachezwa Machi 18 mwaka huu pale Madagascar. Waamuzi walioteuliwa ni mwamuzi wa katikati Eli Ali Sasi, yeye ndo atakuwa katikati kwenye mchezo huo, Fosa Juniors wakiwa nyumbani pale Madagascar. Eli Sasi atasaidiwa na Ferdinand Chacha ambaye ndo atakuwa mwamuzi msaidizi namba 1 kwenye mchezo huo. Wakati mwamuzi msaidizi namba 2 atakuwa Ali Kinduli. Pale mezani atakuwa Alphonse Mwandembwa. Wakati kamishna wa mchezo huo anatoka Seychelles, Louise Blaise Madeleine. Lakini wakati waamuzi hao wanapata nafasi hiyo, kuna viongozi ambao wao wamepata nafasi ya kuweza kusimamia mechi za kombe la shirikisho pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika, ambako mjumbe wa kamati ya utendaji Ahmed Mgoi yeye ameteuliwa kuwa kamishna wa mchezo ambao utafanyika pale Msumbiji. Ni mchezo wa kombe la shirikisho kati ya Clube Desportivo Costa do Sol ya pale Msumbiji ambao watacheza dhidi ya Cape Town City ya Afrika Kusini. Mchezo utachezwa Machi 7 ukichezwa pale Estadio Nacional do Zimpeto, Maputo. Lakini wakati huo huo pia makamu wa rais wa TFF Michael Wambura naye ameteuliwa kusimamia mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya timu ya Zesco ya pale Zambia ambao watacheza dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Mchezo utachezwa Machi 7 uwanja wa Levy Mwanawasa pale Ndola.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.